Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana unaendelea kunifuatilia kwenye chaneli hii, mahali ambapo tunajifunza mambo mengi sana ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na ukija hapa basi jua kuwa sisi kazi yetu ni kujifunza. Na hapa panahitaji watu wenye kufikiria, watu wenye ufahamu, watu wenye akili. Yaani kama umezoea mambo ya kudanganywa danganywa, nadhani hapa patakuwa pakufai. Lakini maadamu umekuja hapa au maadamu unanifuatilia kwenye channel hii, manake hapa tunaongea mambo ambayo ni ya ukweli, ambayo yenye fact ndani, lakini mambo ya kufikiria zaidi. Yani hayahitaji tu wewe unakokotwa tu kwa sababu kumbuka dini zilitufundisha kutokuwajibika. Dini likitokea zuri, Mungu kaamua, kapanga. Lakini likitokea baya, shetani kaingilia kati. Kwa limekuwa bahati mbaya. Lakini wewe hauna wajibu wowote, hauwajibiki kwa jambo lolote. Kwa hiyo ukiwa na akili hiyo, ukiwa na mindset ya namna hiyo, hapa bila shaka patakuwa hapakufai. Kama unatamani kudanganywa danganywa, hapa patakuwa hapakufai. Lakini hapa tunafuatilia ni watu ambao wana uelewa, wana elimu, ni watu ambao tuko timamu kichwani, ndio maana. Kwa hiyo ndio maana tunadili na maswali mbalimbali ambayo yameonekana kutokuwa na majibu, kwa sababu watu wengi kwa bahati mbaya sana, hata watumishi wa Mungu tunapouliza maswali yetu yanakosa majibu, kwa sababu akikujibu ndivyo ambavyo unaendelea kutengeneza maswali zaidi. Kwa hiyo ndio maana nakuambia hapa kwa namna hiyo patakuwa pakufai kama unapenda kudanganywa, lakini kama unataka ukweli, kaa kwa kutulia, tuendelee hapa. Sasa kuna swali hapa ambalo ndugu yetu ameuliza, ndugu yetu mmoja alisema, Shalom mwalimu, swali langu linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 31 na wa 32. Ndipo swali lake linapotoka. Anasema, sasa nimeachana na mume miaka 9 iliyopita, nikavumilia miaka 3 nikashindwa, nikatamani kupata mume niolewe, itakuwaje? Naomba nisaidie. Ndugu yetu, swali hili ni maswali ambayo ukijaribu kuuliza baadhi ya viongozi wetu ambao wanakuwa tunaowategemea, wanaweza kulijibu juu juu, lakini swali hili sio la kujibiwa juu juu, linatakiwa liende deep zaidi. Kumbuka anachokiongea. Amesema sasa ameachana na mumewe ni miaka 9 iliyopita na bado ni kijana, ukumbuke. Anasema nikavumilia miaka 3 nikashindwa, natamani kupata mume niolewe, itakuwaje? Kwa sababu kinachomzuia ni hili andiko la Mathayo 5:31 na 32. Lakini ningependa tuanze kwanza kupitia hilo andiko lenyewe, linachokiongea ni nini mpaka linasababisha anashindwa kupata, yani hawezi kuolewa na anatamani kufanya hivyo lakini anashindwa. Hii Mathayo 5:31 na 32 inasema hivi: imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. Ndipo hapa sasa panapomfunga. Ndio maana ameuliza, je, nifanye nini? Naomba msaada. Naomba tuende pamoja. Hapo ndipo ambapo swali lake limeanzia. Ndugu yetu, dada yetu ambaye sintataja jina lake, yeye anaona kwenda kuolewa kwa mujibu wa andiko hili hapa atakuwa anazini. Lakini anasema waliachana na mumewe miaka 9 na akavumilia miaka 3 yote. Anasema baada ya miaka 3 akashindwa. Nadhani pia ni kwamba baada ya kupita miaka 3 alishindwa kuvumilia kwa sababu ni mtu kijana, ni mtu ana mwili, anakula, ana hisia. Ndio maana anasema alivumilia kwa muda wa miaka 3 akashindwa. Na hajataka tu kutuambia lakini ninaamini we ni mtu mzima. Ukiambiwa nilivumilia miaka 3 alafu nikashindwa, maana yake we ni mtu mzima, unajua ni nini kilichotokea. Kwa swali lake ili ni zuri kabisa na ni swali ambalo tutalipatia ufumbuzi hapa hapa tuweze kuliona au tuweze kujua ili swali linakaaje. Anasema anatamani kuolewa, lakini lile andiko tulilosoma Akilifikiria anaona atakuwa anatenda dhambi, tena dhambi mbaya sana. Lakini ukumbuke ni miaka 9 anatuambia waliachana na mumewe, na miaka 3 hiyo akavumilia, hii mingine alishindwa. Akatamani kuolewa awe na mume wake mwenyewe basi, lakini akifanya hivyo manake atakuwa anatenda dhambi kwa mujibu wa andiko alilotupa, ambalo andiko hili ni Bwana wetu Yesu Kristo aliliongea. Sasa kabla sijaingia ndani zaidi kuwataka kulijibu na kulipatia ufumbuzi na ufafanuzi huyu dada yetu anafanya nini, kwanza naomba atambue jambo moja hapa pamoja na wote mnaoendelea kunifuatilia. Naomba atambue jambo moja na kutufuatilia pamoja na wote mnaotufuatilia kwenye kipindi chetu hiki kizuri. Kwanza tujue kabisa kuwa jambo moja la msingi nataka kuliongea. Tunaishi kwenye ulimwengu uliogawanyika vipande vipande. Tunaishi kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika. Tunaishi kwenye ulimwengu uliokosa maadili na staha. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao wanaita ni ulimwengu wa digitali. Ndio ulimwengu tunaoishi. Yaani naomba unielewe vizuri sana. Tunaishi kwenye ulimwengu wa namna hiyo. Lakini pamoja na ulimwengu huu tunaoishi, tunaishi kwenye ulimwengu wa utandawazi ambao nataka tuongee vitu vya msingi ambavyo vipo, ndivyo vinavyotutesa. We must face it. Yani ndio ukweli ambao tunatakiwa tuweze kuujua. Kumbuka tunaishi kwenye ulimwengu wa utandawazi ambao kukaa pamoja ni option, ni hiari. Yaani watu wanandoa kuishi pamoja ni hiari, lakini kuachana ni lazima. Ndio ulimwengu, ndiko mahali tulikofikia, ndio ulimwengu tulioko sasa hivi. Kwa ni lazima sasa unaona haya tuweze kuyajua. Ndio maana utakuta kauli kama hizi kwa wanandoa, unakuta wanandoa wanaambiana usinizingue, kama vipi pita hivi. Kumbuka ni mtu mwenye ndoa. Kumbuka ni wanandoa waliooana kwa kufungishwa ndoa kanisani, kwa kufungishwa ndoa madhabahuni, na wamepewa na cheti cha ndoa, lakini kauli zinazoongeleka ndani ni hizo, kama vipi, ukiona vipi pita hivi, usinizingue, mimi ninaweza. Ndio ulimwengu tunaoishi. Hizo zimekuwa ni lugha za kawaida kabisa kwenye ulimwengu huu ambao tuko. Ndio maana nikakwambia tupo kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika, tupo kwenye ulimwengu uliosagika sagika, ulimwengu uliogawanyika vipande vipande, na kila mtu anatafuta haki sawa pasina kujali amri ya Mungu inaongea nini. Ndio ulimwengu tunaoishi. Je, tuishije sasa kwenye ulimwengu huu ambao umegawanyika vipande vipande kwa namna hii? Kwa mfano, nikukumbushe jambo moja wakati nataka tuendelee hapa. Nikukumbushe jambo moja. Mfano, unakumbuka Beijing Conference ya mwaka 1995 iliyofanyika pale Beijing. Ilikuwa lengo ni kutafuta haki sawa, ambayo haki sawa yani mwanamke na mwanaume wote watakuwa na haki sawa. Sasa nimekupitisha huku kote uweze kujua, alafu nitaongea kitu hapa, kwa sababu ile Beijing Conference ilikuwa ni kutafuta haki sawa. Na hii haki sawa, yani mwanamke na mwanaume wawe wote wana haki sawa katika mambo ambayo ni mambo ya msingi tunatakiwa tuiangalie, ili na lenyewe ni jambo la kuliangalia. Kumbuka mwanzo Mungu alivyoumba, alikuwa ameumba mwanaume awe juu, mwanamke akae chini ya yani mwanamke akae chini ya mwanaume. Kwa maana yake anayeanza juu pale ni Mungu, anayefuata ni mwanaume, anayefuata chini hapa ni mwanamke. Ndio maana mwanaume akaumbwa kuwa ni kichwa cha nini? Kichwa cha familia. Ndio maana yake, tafafanusha vizuri hapa uweze kunielewa. Mwanaume akaumbwa kuwa ni kichwa cha familia, mwanamke anatakiwa afuate kwa sababu mwanamke ni msaidizi. Ndio maana yake namna ilivyo. Lakini ukikuta leo hii mwanamke yuko juu ya mwanaume, maana yake juu sio Mungu amekaa. Utagundua kuwa juu ni shetani ndio aliyekaa. Ndio hii sasa mambo ya Beijing Conference, kwa sababu Beijing Conference walikuwa hawatarget kizazi kile cha wanawake waliokuwepo miaka 1995. Walikuwa wanatarget kizazi kitakachokuja baadaye. Ndio maana tukaona kuanzia miaka 2010 huku ndoa zikaanza kusumbua sana, kwa sababu tayari wanawake wameingiziwa kichwani kuwa wao na wanaume wote wako sawa. Nakupa mifano tu hiyo.
Okay, haya, ukiachana na hii ya hawa wa nini wa wanawake, njoo kwa wanaume. Na wanaume na wenyewe wanajua kabisa, yani kwa sababu Mungu alipomuumba mwanaume alimuumba mwanaume awe kichwa cha familia kwa maana ya majukumu, aweze kudili na majukumu ya familia yake, aweze kuhakikisha mkewe amekula, aweze kuhakikisha mkewe amevaa, aweze kuhakikisha watoto wamekula, aweze kufanya kazi ahakikishe watoto wanasoma. Lakini bado na yenyewe haiko hivyo kwa sasa. Wanaume hawawajibiki na majukumu yao, wanaume hawako na vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika. Ndio maana watu wanasema kuwa ukitafuta mke au ukitafuta mume, tafuta mtu ambaye ni baba bora wa watoto wako, na tafuta mwanamke ambaye atakuwa mama bora kwa watoto wako. Yani jali future ya watoto wako kuliko kujijali wewe. Yani usitafute mke wa kukupendezesha wewe, lakini si mama bora kwa watoto wako, na usitafute mume wa kukupendezesha wewe, si baba bora kwa watoto wako. Okay, what I mean ni hiki hapa. Ninachokimaanisha nikiongea hivi ni nini? Ni hiki hapa. Kuwa kuna mtu mwingine anatafuta mwanaume ambaye anasema I want a handsome man, mtu ambaye ni handsome alafu ambaye ana six pack. Lakini unaweza ukapatana na handsome man ana six pack, ukija kuolewa naye mkaja mkafunga ndoa, unakuja kukuta huyu sio baba bora, hawezi akawajibika kwa majukumu yake, kwa sababu ni wajibu wa mwanaume kuwajibika kuhakikisha mke amekula, kuhakikisha mke amevaa, kuhakikisha watoto wamekula, kuhakikisha watoto wamevaa, kuhakikisha watoto wanasoma. Ni wajibu wa nani? Wajibu wa mwanamume. Naomba hilo wanaume tuweze kulielewa. Sasa unajikutana na dada ameolewa ndio, na mwanaume ni handsome boy, ameolewa na mwanaume ndio ni six pack kama alivyokuwa anahitaji, lakini sio baba muwajibikaji, sio kiongozi wa familia huyu, yupo tu kama mwanamke na yeye. Hilo linakuwa ni tatizo, maanake unakuwa umetengeneza tatizo baya kwa watoto wako. Haya, mwanaume mwingine naye unakuta anasema mimi nataka mwanamke ambaye amejazia, mwanamke ambaye yani ni mrefu ameenda hewani hivi, ni mzuri, yani hata nikitembea naye njiani watu wao wananiangalia, lakini anakuja kuolewa, unakuja kukuta si mama bora kwa familia. Ndio maana wanasema angalia mtu ambaye atakuwa ni baba au mama bora kwa familia. Na kitu kingine uelewe kitu kimoja, wanasemaga kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kuna ndoa zingine haziunganishwi na Mungu. By the way, tuliache hilo, tutakuja kuliongelea vizuri baadaye. Sasa kama nilivyokuambia kuwa tunaishi kwenye kizazi ambacho ulimwengu au kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika vipande vipande. Kwa lazima tuweze kujua tunaishije huku sasa kwenye hiki kizazi tunachokiishi. Okay, na shetani kwa kupitia baadhi ya mataifa makubwa duniani anajua kabisa kuwa ili taifa liwe imara ni lazima uimara huu uweze kuanzia kwenye familia. Ina maana kwenye familia pakivurugika hauwezi ukawa na taifa madhubuti. Sasa taifa litaharibiwa kwa namna gani? Ndio maana unaona sasa shetani anaanzia kwenye ngazi ya familia, kwanza kupiga kwenye familia, anaanza kuvuruga watu kwenye familia. Anaweza akavuruga mume kwenye familia au akavuruga mke kwenye familia, akawa ni kichomi cha familia. Matokeo yake yanakuwa ni mabaya zaidi zaidi. Ndio maana leo hii unakutana, kwa sababu hiyo ya haki sawa, kuna kauli kama vile mwanamke anasema kuwa kazi mwanaume anayofanya na mimi naweza nikafanya. Hakuna kitu mwanaume anafanya mimi ambacho nashindwa kufanya. Lakini tusijawahi kuona mwanamke akisukuma mkokoteni akiwa kifua wazi. Hilo linamaanisha kuwa bado kuna vitu ambavyo mwanaume anavyovifanya mwanamke hawezi akavifanya hata akivilazimisha kwa namna gani. Sasa kuongea haya yote ni kwa nini? Au ni kwa sababu gani? Haya nimeongea haya yote kuwa tunaishi kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika. Ni kwa sababu hizi ni nyakati ambazo Mungu alijua kuwa kutakuwepo na nyakati za aina hii. Ndio maana aliamua kwenye nyakati hizi kuwaleta watumishi wake watakaotuelezea ni namna gani tunaweza kuishi. Na ndio maana hapa sasa miongoni mwa hawa watumishi leo hii tuna nabii mkuu. Nabii mkuu Dr. GeorDavie. Tunaye nabii wa namna hiyo. Ukiamua kubisha is up to you.
Mimi sikulazimishi, ndio maana nikakwambia hapa panahitaji great thinkers, hapahitaji watu ambao wanabebwa bebwa na upepo tu. Maana kuna mwingine ukiongea hivi ataanza kusema mnamwabudu mtu. Hatumwabudu mtu, hapana. Tunamwabudu Mungu, Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Lakini Mungu huyu amekuwa akituma watumishi wake huku duniani. Kumbuka, soma we mwenyewe kitabu cha Yeremia 7:25. Inasema Mungu amekuwa akituma, akiamka asubuhi na mapema na kutuma watumishi wake manabii. Yeremia 7:25. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 18, anasema mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zenu. Kwa sababu ukumbuke changamoto tunazokabiliana nazo leo kwenye ulimwengu wa leo sio changamoto alizokabiliana nazo Musa. Kwa lazima tunamhitaji mtu kama Musa atakayeweza kutuongoza. Naomba unisikilize, hili jambo linahitaji akili zaidi. Halihitaji tu uwe rohoni tu peke yake. Tumia akili, tumia akili yako. Linahitaji akili zaidi. Kumbuka hata wale manabii wa zamani waliokuwa wanakuja, watu walikuwa wanawakataa kwenye vizazi vyao. Hata Musa mwenyewe alikataliwa kwenye kizazi chake. Kwa sababu Musa, kwa nature ya Musa, watu walikuwa wanamfahamu alikuwa ni muuaji. Mnakumbuka kisa aliwahi kumuua Misri mmoja na akakimbia akatoroka mpaka Yethro kule. Amekaa miaka 40, Mungu anamtuma anamrudisha. Musa yeye mwenyewe anasema hivi, Mungu kweli mimi unanituma kule Misri itakuwaje? Kwa sababu wale watu wananijua mimi ni muuaji na mabango yangu yako kila sehemu. Musa anatafutwa kwa kuua Misri, kwa sababu kipindi kile wa Misri walikuwa ni watu ambao ni wa klasi ya juu kuliko Wayahudi. Ndio maana yake. Ndio nimeanza hapa kuongea, kwa sababu hata wewe ambaye utakaye unanibishia, ukumbuke na wewe uko kwenye dhehebu fulani. Nikupe mfano, labda uko kwenye dhehebu la Roman Catholic. Roman Catholic inatokana na mji Rome, mji wa Rome, ndio maana ikaitwa Roman Catholic. And na wewe ni Mtanzania, uko proud of na unajiita, tukikuuliza wewe ni dini gani, unasema mimi ni Roman Catholic Church. Why not Tanzanian Catholic Church? No, ni kwa sababu umeamini katika hiyo imani, kwa sababu imani hiyo uliyoamini ni ina waanzilishi na wao. Kuna viongozi walikuwa wameanzishwa. Kwa sasa sisi ni wa Roman Catholic kwa sababu inatokana na jina la mji Rome, Italy, Rome, Italy. Haya, mwingine anaweza akasema mimi bwana ni Mluteri. Lakini Mluteri ukumbuke kulikuwa na kiongozi aliyeleta misingi kwenye kanisa la Lutheran, alikuwa anaitwa Martin Luther. Kwa hiyo ukisema mimi ni Mluteri utamaanisha mimi ni wa Luther, ndio maana yake. Mwingine atasema mimi ni Mbaptisti. Okay, ukisema Mbaptisti maana yake utakachokuwa unamaanisha hawa manake walikuwa wameelewa ule ubatizo wa Yohana Mbatizaji, wakampenda, wakasema sisi kanisa letu tutaliita nini? Tutaliita Baptisti. Aya, mwingine anaweza akasema mimi ni Mpentekoste. Okay, it means kuna waanzilishi walioanzisha waliokuwa wamependa wakasema sisi bwana, ile siku ya Pentekoste aliposhuka Roho Mtakatifu na sisi kanisa letu tutaita Pentecost. Okay, mwingine anasema mimi ni MTAG. TAG, Tanzania Assemblies of God. Okay, Assemblies of God manake nini? Manake ni kusanyiko la watu wa Mungu. Mwingine atasema sisi tumependa, hapa tumekutanika hapa, sisi wote ni watu wa Mungu, wacha tumwabudu Mungu. Kwa unagundua kila dhehebu lilikuwa na kiongozi wake. Je, viongozi wameacha kuwepo? No, wapo. Ndio maana nakuambia hapa kuwa mfano kwenye hii tuna nabii mkuu. Sasa niseme hivi kuwa tutaangalia hapa draw 4 katika jambo la kumsaidia dada yetu tuweze kujua. Tutaangalia hapa draw 4. Kuna draw ya Nabii Musa, kuna draw ya Yesu Kristo, kuna draw ya Paulo, alafu kuna draw ya nabii mkuu kulingana na wakati tunaoishi. Ndio maana nikakwambia Mungu anainua nabii kulingana na wakati ambao watu wanaishi. Sasa ukirudi kwenye draw ya Musa, yeye alisema hivi wazi kabisa, akasema ukioana na mtu ukaona kasoro kwake, utakachokifanya we muandikie tu hati ya talaka, mambo yameisha. Huyu alikuwa ni Musa, hakutaka mambo mengi. Ukija kwenye draw ya Yesu Kristo, yeye aliwahi kusema hivi, ndio hiki hasa tulichokisoma, akasema mtu msiachane. Ndio Yesu alivyoongea hivyo. Yesu Kristo mwenye aliongea hivyo akasema watu wasifanye nini? Wasiachane. Lakini ukija kwenye draw ya Paulo, Paulo yeye alisema ni vyema watu wote wangekaa kama mimi. Sasa unakaa unajiuliza, hivi tungemfuata Paulo, maana alikuwa hajaoa.
Anasema watu wakae kama mimi na sisi tusioe kama Paulo. Ulimwengu ungekuwa na watu kweli? Mpaka sasa tunavyoongea ulimwengu ungekuwa una watu, maana watu wangeacha kuzaa. Hiyo ni draw ya Paulo. Je, tumfuate Paulo? Mbona katika hilo hatutaki kumfuata Paulo? Tuseme jamani sisi sasa hatutaki kuoa kwa sababu Paulo ameagiza mtume Paulo. Lakini tunajua kabisa kuwa kwenye wakati wake mtume Paulo kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linamsumbua, akaona haina haja watu waanze kuoana na nini, ukiona vipi kaa kama mimi. Lakini pia naye mbele akasema, lakini kwa sababu ya miili kuwaka tamaa, basi mtu ni vizuri akaoa, asikae kama mimi tena. Kwa unaona huyo ni mtume nani? Huyo ni mtume Paulo katika hekima zake. Sasa halafu hapa kuna draw hii ya nabii mkuu mheshimiwa huyu Dr. GeorDavie aliyeko kwenye zamu ya leo. Achana na mambo yote yanayoongelewa vibaya dhidi yake. Wewe kafuatilie wewe mwenyewe utagundua ni uongo na watu wanamuongelea mambo ya uongo. Na mimi sio muumini sana wa kwanza kuwatukana watumishi wa Mungu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unakosea zaidi. Utakuwa unakosea kwa sababu hata Biblia yenyewe imetuzuia tusimtukane mtu. Usimtukane mtu kwa sababu ya dini, kwa sababu ya imani, kwa sababu ya itikadi yake. Usimtukane mtu kwa vyovyote vile. Wewe waambie watu, kama unaona kuna kitu hakiendi sawa pale, wafundishe watu vingine. Usianze kummention, usianze kutukana. Ni kwa sababu hujui. Mimi hapa nilipo ni mwalimu wa neno la Mungu. Na watu wengine naona hapa wananibishia. Sasa mwalimu gani wewe? Mwalimu wa michongo. Vyovyote kama mitume wa Mungu wenyewe walipokuwa wanaleta habari za Yesu Kristo walikuwa wanatukanwa. Mimi ni nani nisitukanwe? Ukumbuke wale mitume wakati Yesu Kristo amepaa kwenda mbinguni, wanaenda kuwaambia Wayahudi kuwa huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Walianza kupigwa, sio tu kutukanwa, walikuwa wanachinjwa wengine. Biblia inasema hata Herode akafika mahali akamchinja mpaka Yakobo. Akiwapendezesha Wayahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaona hii ni imani ya kizushi, na mpaka leo hii Wayahudi hawaamini kama Yesu ni Bwana. Mnakumbuka juzi hapa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa taifa la Israeli na chama chake cha Likud, juzi kwenye ile Pasaka pale mwezi wa 4 ule, walikuwa wanatunga mswada wapeleke bungeni iwe ni sheria kupiga marufuku injili ya Yesu Kristo isihubiriwe Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa imani yao au kwa mujibu wa dini yao ya Kiyahudi wanaona masuala ya Yesu Kristo ni masuala ya uzushi. Sasa hawa ni wa kizazi hiki. Je, wakina Petro waliokuwepo kizazi hicho si walikuwa wanapingwa sana? Yaani wewe mtu tumemuona hapa amekuja amezaliwa na baba yake Yusufu, mama yake Mariamu, ndugu zake wako hapa. Alikuwa jamaa jamaa tu anatutengenezea meza, alafu leo mnakuja mnasema Masihi, wakawa wanawapinga. Ndivyo ambavyo na mtu mwingine anaweza kapinga pia vile vile. Kwa ndivyo sasa ukija kwenye maana kwenye huu wakati ambao nabii mkuu yupo, nataka nikuvutie draw yake, kitu alichokiongea yeye. Kwa sababu kumbuke Yesu ameishi miaka 2000 iliyopita. Kumbuka Musa ameishi miaka 4000 iliyopita. Hata Paulo naye ameishi miaka 2000 iliyopita. Lakini changamoto tunazokutana nazo leo hii sio changamoto zile ambazo Musa alikuwa anakabiliana nazo, au sio changamoto ambazo Paulo alikuwa anakabiliana nazo. Leo tupo kwenye changamoto zingine kabisa, ni changamoto ambazo hata huwezi ukazielezea. Kwa hiyo kwenye hizi changamoto sasa, kumbuka yeye nabii mkuu kwenye draw yake alisema hivi: ikiwa mtu mlioana na katika kuoana huku mlifuata zile prosesi zote za ndoa ikafungwa kanisani, alafu mtu mmeachana, labda binti unakuta ameolewa na miaka 22, alafu wameishi miaka 4, atakuwa na miaka 26, mume amemuondoka, amemkimbia. Huyu mtu amekaa mwaka wa 26, 27, 28, 29, 30, 31 mpaka 34, mwili unamsumbua bado. Hana nini? Hana namna. Nabii mkuu alichosema akasema, kama prosesi zote za mahakama zimefuatwa, basi huyu mtu ni ruksa kuolewa, kwa sababu ni mtu ana mwili. Ni ruksa kufanya nini? Ni ruksa kuolewa. Ndilo nililolichukua mimi, kwa sababu tunaishi kwenye nyakati ambazo ulimwengu umegawanyika gawanyika, ulimwengu umevunjika vunjika. Nimekuambia ni ulimwengu ambao kukaa pamoja ni hiari, lakini kuachana watu wanalazimishana, yani ni lazima kuachana. Ndicho ambacho nabii mkuu alikiongea. Na ndugu zanguni, labda niweze kuambia jambo moja kwenye ulimwengu huu wa sasa. Mimi nimeshuhudia ndoa ya kijana ameoana na binti ambaye wameishi miezi 3 tu alafu wakaachana. Lakini nilipojaribu kufuatilia zaidi yule binti, maana binti ndo alikimbia, aliondoka. Nilipojaribu kufuatilia zaidi yule binti, kwa nini umeondoka na hii ndoa ni miezi 3 tu?
Yule binti anasema mimi nimeondoka na sitaki tena kukaa na huyu bwana. Kaambia shida ni nini? Miezi 3. Kumbe yule bwana amezoea michezo ya ajabu ajabu, amezoea michezo ya ushoga ya kuwaingilia kinyume na maumbile ya wanaume wenzake. Kwa hicho kitendo akawa anamlazimisha mkewe aanze kumuingilia kinyume na maumbile. Mke alikimbia. Hata ungekuwa ni wewe, hebu niambie, hata ungekuwa ni wewe sasa unakutana na mtu wa namna hii. Aliwahi kuongea nabii mkuu hapa, Mheshimiwa Dr. GeorDavie, akasema mambo yamefunguka tangu mwanzo, ila watu tu huwa tunapuuzia. Ndio kauli aliyoiongea. Mambo yamefunguka. Yaani wewe unapokutana na mchumba kwa mara ya kwanza, kuna vitabia tu utaviona. Yaani unakutana mtu, kuna dada kwa sababu ana shida ya kuolewa, anakutana na mwanaume na mwanaume huyu anakunywa pombe, alafu anasema ninaamini Mungu atambadilisha. How? Mungu atambadilisha? Yaani wewe umekutana naye Mungu hajambadilisha, alafu unaamini ukioana naye ndani Mungu atambadilisha. Ndio huyu dada sasa akifika ndani, mume ni mlevi, hawajibiki, hatunzi familia, haangalii majukumu ya familia yake. Mwisho wa siku dada anaamua kuondoka, kwa sababu mambo yalikuwa yamefunguka tangu mwanzo, lakini ulipuuzia vitu fulani fulani. Mtu nakutana na mdada ambaye unaona kabisa tabia zake na wanaume wengi, na unaamini kabisa akiingia ndani nitambadilisha. How? Utambadilishaje mtu ambaye ameshindwa kubadilika akiwa huko? Ndio huyu akiingia ndani unakuja kukutana na kesi za namna hiyo. Mwisho wa siku mtu anasema mimi nimeachana na huyu mtu kwa sababu tabia zake ni, lakini mambo yalikuwa yamefunguka tangu mwanzo. Ungezingatia tangu mwanzo wakati mnataka kuoana. Wanasema kuvunja uchumba ni rahisi zaidi kuliko kuvunja ndoa. Mungu apende ndoa zivunjike, lakini tunaishi kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika. Tufanye nini? Kwa hiyo ndio hiki ambacho nabii mkuu alichokiongea, akasema kuwa kama mtu amefuata taratibu zote, jamani, miaka 9 na mtu anakuambia mwaka wa 3 alishindwa kuvumilia, kuliko mtu akakaa anaenda analala na mwanaume yule, analala na mwanaume huyu, analala na mwanaume huyu, si bora tu aolewe? Kama taratibu zote za mahakama zimeshafuatwa, ameshapewa talaka, basi nenda kaolewe. Ndio maana yake. Ndio ulimwengu tunaoishi ndugu zanguni. Kataa, ukubali, pinga, ufanyeje, lakini ndio ulimwengu tunaoishi. Tunaishi kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika. Ukiona ndoa yako iko imara, iko salama, usiwe ni wakati wa kuwasema wengine ambao ndoa zao zimevunjika. Uwe ni wakati wako wa kuwaombea wale watu, kuwa Mungu awasaidie wale watu, kwa sababu ndoa zina shida siku hizi ndugu zanguni. Lakini Mtume Paulo, naomba niongee hapa nimalizie kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja. Unaona hata Mtume Paulo hapa anachokiongea, anasema ingawa yeye alikuwa anaongelea mjane, lakini yeye huyu dada yetu sio mjane, ila ni kwa hiyo miaka unakuwa kama mjane, kwa sababu sasa mume ameshaondoka miaka 9 na huyu mtu ana mwili, na kuliko atende dhambi kama amefuatwa utaratibu umefuatwa wa kisheria, ni bora afanye hivyo. Kwa tunaishi kwenye ulimwengu huu ndugu zangu, ni mimi nimeona mwanaume ambaye ni alikuwa na haya matabia haya ya ushoga ushoga na ameoa mke, na ili aweze kwenda kulala na mke wake ni lazima naye, wanaita si kuboost kitu kama hicho, yani ni lazima naye aende akaingiliwe na mwanaume mwingine. Akishaingiliwa na mwanaume mwingine ndio sasa mwili wake uamke, alafu ndio akimbie aende akalale na mke wake nyumbani. Hebu niambie, ni shida ya namna gani? Ziko ndoa za namna hiyo? Yaani wakuta mtu ameoa na yeye hapo hapo ni mke wa mtu. Yaani huyu baba ameoa mke, lakini na yeye pia hivyo hivyo ni mke wa mtu. Sasa mke akija kugundua mambo kama haya, unakuta mke anafanya nini? Anaondoka. Na mke anakuja kugundua ni mwaka mmoja tu wamefunga ndoa au miaka 2 wamefunga ndoa, mke anaondoka. Na ukimsikiliza na kuambia ndio mambo yalivyo. Haya mambo siamini kama yalikuwepo wakati wa kina Paulo. Haya mambo watu walikuwa, yani ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu umeharibika mno. Na sidhani kama yangekuwepo, na kama yangekuwepo wangekuwa wameandika mambo haya vingine. Sasa hayakuwepo. Sasa tuko kwenye ulimwengu ambao ndio tuna haya mambo yote. Je, tufanye nini? Je, tuendelee yani nafikiri mnanielewa nikiongea hivyo. Kwa lazima tuweze kusikiliza mambo ambayo ni mambo ya adili, mambo ya msingi. Niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.